Diamond Platnumz ametoa ushauri kwa wale wote ambao wanalalamikia serikali na uongozi ambao uko madarakani kwa sasa, ama kwa uongozi wote ambao ulipita. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuwashauri nini wafanye ili mradi waache kutoa lawama ama kulalamika kwa viongozi, kwa rais, kwa watu wote ambao wako madarakani. Diamond Platnumz ameweza kuwashauri ya kwamba usilalamikie uongozi, fanya kazi alafu then uone nini ambacho utapata. Kama utaendelea kukaa kulalamikia viongozi, ukishafanya kazi utaendelea kumlalamikia rais. Sasa kitu ambacho kimemake headline sana katika mitandao ya kijamii ni video ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Marioo, Jux na Ommy Dimpoz. Moja kati ya story kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuonekana Marioo pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, ama Marioo kuonekana akiwa pamoja na kundi la Diamond Platnumz pamoja na Jux pamoja na Ommy Dimpoz. Hawa watatu tushazoea kuwaona wakiwa pamoja katika matukio mbalimbali sana, tushawaona. Lakini kwa Marioo watu walikuwa wanasema mengi sana kuhusiana na Marioo, kwamba Marioo na Diamond Platnumz kuna ngoma ambayo walifanya, lakini kuna mambo ambayo yalitokea, basi ngoma hiyo ikashindikana kutoka na hatukumuona tena Diamond Platnumz pamoja na Marioo wakiwa pamoja, zaidi ya zile video ambazo zilikuwa zinasambaa za katika kongamano la CCM ambayo lilifanyika pale Tanganyika Packers, mpaka Marioo akamuita Diamond Platnumz mzee. Sasa leo hii Diamond Platnumz pamoja na Marioo na Juma Jux na Ommy Dimpoz wanaonekana wakiwa pamoja wakielekea kufurahi na kuenjoy birthday ya Jux. Sasa moja kati ya story kubwa, watu wakawa wamekuja katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akawa anasema lake, huyu akawa anasema hivi, yule akawa ana comment vile, wengine wakawa wanasema bwana Marioo unapoenda huko sasa utapotea, wengine wakawa wanamwambia kwamba Marioo mng'ang'anie Diamond Platnumz, kuna mahala atakufikisha. Kila mmoja akawa amezungumzia lake, lakini moja kati ya story kubwa watu walikuwa wanamwambia kwamba Marioo chagua upande, maana hawamuelewi, wanamuona yuko na Alikiba, mara yuko na Harmonize, lakini hawajawahi kumuona akiwa na Diamond Platnumz karibu kama hizi video ambazo zinasambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Sasa leo wameweza kumuona yuko upande gani ama drop comment yako hapo chini, then msikilize Diamond Platnumz ushauri wake kwa wale wote ambao wanalalamikia serikali ama rais ambaye yuko madarakani. Tumsikie Diamond Platnumz, then dondosha comment yako hapo chini nasi itashow love na wewe kama mwanafamilia. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia, can call me Ramili Diamond Platnumz huyu hapa.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile.
Ni kazi kwenye down. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya.